Praise the Lord.
Amen.
So I want to welcome us to today's service. So feel comfortable, feel welcome. This is Bethesda Baptist Church, Nyeri. Karibuni kwa ibada yetu ya leo. So we will start with our opening hymn, that is Psalms, not hymn but Psalms, opening Psalms. So that is Psalms chapter number 62. You can turn with me to Psalms chapter 62. I hope we are all there. I will read. For God alone my soul waits in silence. From him comes my salvation. He alone is my rock and my salvation, my fortress. I shall not be greatly shaken. How long will all of you attack a man to batter him? Like a leaning wall, a tottering fence. They only plan to thrust him down from his high position. They take pleasure in falsehood. They bless with their mouth, but inwardly they curse. For God alone, O my soul, wait in silence, for my hope is in him. He only is my rock and my salvation, my fortress, I shall not be shaken. O God, lest my salvation and my glory, my mighty rock, my refuge is God. Trust in him at all time. O people, pour out your hearts before him. God is a refuge for us. Those of low estate are but a breath. Those of high estate are a delusion. In the balance they go up. They are altogether lighter than a breath. Put no trust in exaltation. Set no vain hopes on robbery. If riches increase, set not your heart on them. Once God has spoken, twice have I heard this, that the power belongs to God, and that to you, O Lord, belongs steadfast love, for you will render to a man according to his work. Let's turn to the Lord in prayer. Our Lord, we come to you this morning, thanking you for the week, O God. Thanking you for thy word, for the Bible study that we had, O God. Thanking you for you Almighty, our fortress, steadfast in love, O God. We praise your name, O God. And pray that, Lord, as we have heard your word this morning in the Bible study, that you may help us to delight in your word, O God, meditating upon it, O God. Lord, even this service, O God, as we begin it, O God, to be taught your word, we pray that you may help us, O God, to constantly meditate your word, O God, and that, Lord, will bring forth fruits, O God, and not only fruits, but good fruits, O God. Lord, we praise you that even in our hymns, as we sing, O God, as we sing to you, O God, that we may glorify you, O God, that we may encourage one another, O God, and reminding ourselves, O God, of Christ who died on the cross for us, O God. Thank you, O dear Lord, for this fellowship, O God, even for those who are not yet here, O God. We pray that you may quicken them, O God, to hear, O God. We praise you even for all over the world where believers shall gather, O God, to hear your word, O God, that it may be spoken, O God, with clarity, boldness, O God, and that, Lord, your word, O God, will be a light unto our path. We praise your name, O God. Thank you for everything that we do in this service. We pray that we may glorify you in it. We ask this in Jesus' name.
Amen.
Amen. So nawakaribisha kwa nyimbo zetu. Tunaweza kusimama ili tuimbe nyimbo zetu. First hymn is Jina la Yesu Tamu, number 4.
Jina la Yesu salamu, lisujudieni,
Thamani namba 28. Namba 28.
Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni. Tuimbe. Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, enda nalo popote. Jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Jina la Yesu lafaa kama ngao vitani, majaribu yakisonga, omba kwa jina hili, jina la thamani, furaha ya dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Jina hili la thamani linatufurahisha, hata tukaribisha na tunapomwimbia jina la thamani, furaha ya dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Mwisho wa safari yetu tutakaposujudu, jina hili tutasifu, furaha ya mbinguni, jina la thamani, furaha ya dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni.
Wimbo wetu wa tatu, cha kutumaini sina, namba 69.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Cha kutumaini sina, tuimbe. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye
Song that sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. But we are all pointed to Christ. So let me allow Pastor to take us through the public prayers. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaomba, ningependa tusome katika kitabu cha Methali 8. Methali 8, Proverbs chapter 8. I'll read the whole of those verses, and then we shall pray. Methali 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 36, alafu tutaomba. Natumai sote tumeipata. Does not wisdom call and understanding lift up her voice? On top of the heights beside the way, where the paths meet, she takes her stand. Beside the gates at the opening of the city, at the entrance of the doors, she cries out, To you, O men, I call, and my voice is to the sons of men. O naive ones, understand prudence, and O fools, understand wisdom. Listen, for I will speak noble things, and the openings of my lips I will reveal right things. For my mouth will utter truth, and wickedness is an abomination to my lips. All the utterances of my mouth are in righteousness. There is nothing crooked or perverted in them. They are all straightforward to him who understands, and right to those who find knowledge. Take my instruction and not silver, and knowledge rather than choicest gold. For wisdom is better than jewels, and all desirable things cannot compare with her. I, wisdom, dwell in prudence, and I find knowledge and discretion. The fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogance, and the evil way, and the perverted mouth I hate. Counsel is mine and sound wisdom. I am understanding. Power is mine. By me kings reign and rulers decree justice. By me princes rule and nobles, all who judge rightly. I love those who love me, and those who diligently seek me will find me. Riches and honor are with me, enduring wealth and righteousness. My fruit is better than gold, even pure gold, and my yield better than the choicest silver. I walk in the way of righteousness, in the midst of the paths of justice, to endow those who love me with wealth, that I may fill their treasuries. The Lord possessed me at the beginning of his way, before his works of old. From everlasting I was established, from the beginning, from the earliest times of the earth. When there were no depths, I was brought forth. When there were no springs abounding with water. Before the mountains were settled, before the hills, I was brought forth. While he had not yet made the earth and the fields, nor the first dust of the world. When he established the heavens, I was there. When he inscribed a circle of the face of the deep, when he made firm the skies above, when the springs of the deep became fixed, when he set for the sea its boundary, so that the water would not transgress his command, when he marked out the foundations of the earth, then I was beside him as a master Workman. And I was daily his delight, rejoicing always before him, rejoicing in the world, his earth, and having my delight in the sons of men. Now therefore, O sons, listen to me, for blessed are they who keep my ways. Heed instruction and be wise, and do not neglect it. Blessed is the man who listens to me, watching daily at my gates, waiting at my doorsteps. For he who finds me finds life and obtains favor from the Lord. But he who sins against me injures himself. All those who hate me love death. That is God's word.
Thanks be to God.
Let us pray. Oh dear Lord, you who is awesome in might, you who dwell between the cherubims and the seraphims, you who is great and is greatly to be praised. Thank you, Heavenly Father, for the wonderful read that we have read today that is talking about the Lord Jesus Christ. He is the wisdom of God. He is full of prudence. Thank you for the Savior who was there from old, who was there when things were being created. The Bible describes that he who finds you, O Lord, obtains favor, finds life and obtains favor. But he who sins against you injures himself. All those who hate you love death. O Lord, our Lord Jesus Christ, you are besides him, God, the master workman. Your daily was his delight, rejoicing before God Almighty, rejoicing in the world, his earth, and having delight in the sons of men, that you established the heavens and you inscribed the circle on the face of the deep. How great is your name in all the earth. Lord, we are mortal men, but you are immortal, invisible, God only wise. Our days are numbered here on earth, but from everlasting to everlasting, thou art God. We are weak, but you are strong. O Lord, we praise you. Thank you for your word, O Lord. We thank you that we were encouraged in the morning to meditate on it day and night. For the person that meditates on your word will be like a tree that is planted by the streams of water, that beareth fruit even in dry season, and whose leaves do not wither.
Your word says that you are our light and our salvation. Whom shall we fear? You are the stronghold of our lives. Of whom shall we be afraid? The psalmist says that though a whole army may encamp against me, yet shall I find peace in you, O Lord. You are our shepherd. We shall not want. You make us lie down in green pastures and leads us beside quiet waters. Our souls find safety in you alone, O Lord. We find comfort amidst the temptations, amidst the tribulations that we go through on this earth. Those who are in you shall find peace. Peace for our souls. Lord, you call unto us to call your name, to call you, O Lord. The Bible says that we knock and the door shall be opened unto us. We come as wretched creatures, Lord, who deserves your mercy. Yet your word implores us to come, that we approach your throne to obtain mercy. We thank you, Lord, because you know us, even as we come before you. Dear Heavenly Father, we come in the name of the Lord Jesus Christ, who is our righteousness, who took our sins and gave us the righteousness of God. That when you see us, you see your Son, Jesus Christ. We are complete in him, O Lord. We are satisfied in the Lord Jesus Christ. In him we find our strength. We find our hope in this hopeless world. We find our joy complete in him. You have loved us in the Beloved, the Lord Jesus Christ. How sweet that name sounds in our ears, O Lord, the great name of Jesus. Lord, as we gather here, we yearn to know you more, more in your word, O Lord, more, King of glory, the Holy Spirit may speak to us, may help our souls that are sick and tired. We come that we may be refreshed in your word. We thank you, Lord, for your word that will be preached, O Lord. We pray, King of glory, that you may use you, thy servant, Lord, today, O King of glory, to speak to us that which is from you, that you strengthen him, O Lord, that you would speak your word with boldness and courage, O King of glory, that our souls will benefit, O King of glory, because we can live by that living bread, the bread of the Lord Jesus Christ. May we eat it and be satisfied and not hunger, O Lord, anymore. Those that are sick in their souls, that you may heal them.
Those that have not known the Lord Jesus Christ, that they may know him today, O Lord, that they may live for him, that they may have this hope, the hope of eternal life, Lord. That is our prayer this day. Lord, even as we sing, that we may sing and meditate on your goodness. O King of Glory, we thank you for each and every one of us here. Lord, we pray that we will not go back the way we came. We pray that you will satisfy our greatest needs, O Lord, the need of the Lord Jesus Christ. We thank you, O Lord, for our brother Collins and Sister Lynette. We pray for them. O Lord, and as they have lost their relative, O Lord, under mysterious circumstances. But Lord, nothing takes you by a surprise. O King of Glory, we pray for peace that surpasses all understanding for Collins and the family, O Lord. We pray for this our country, King of Glory, always committing into your hands. Help our leaders, O Lord. Help them to be God-fearing. Help them to come to the knowledge of the Savior, the Lord Jesus Christ. As your word will be preached today, many parts of the word, Lord, may you use your servants to preach it forthrightly, O God, to the honor and glory of your name. We thank you and praise your name. In this we pray, trusting and believing in Jesus' name.
Thank you, Pastor. So tunaweza kusimama ili tuimbe wimbo wetu wa nne, Pendo Lako E Mwokozi, number 37 from the Swahili book.
Pendo lako e Mwokozi hushinda pendo zote,
Has been our culture of reading the word publicly, so I would urge us to turn to Genesis chapter number 17 that we may read the word of God together. Genesis chapter 17. I will read. When Abram was 99 years old, the Lord appeared to Abram and said to him, I am God Almighty. Walk before me and be blameless, that I may take my covenant, I may make my covenant between me and you, and may multiply you greatly. Then Abram fell on his face, and God said to him, Behold, my covenant is with you, and you shall be the father of a multitude of nations. No longer shall your name be called Abram, but your name shall be Abraham. For I have made you the father of a multitude of nations. I will make you exceedingly fruitful, and I will make you into nation, and king shall come from you. And I will establish my covenant between me and you and your offspring after you throughout their generation, for an everlasting covenant, to be God to you and to your offspring after you. And I will give to you and to your offspring after you the land of your sojourning, all the land of Canaan, for an everlasting possession, and I will be their God. And God said to Abraham, As for you, you shall keep my covenant, you and your offspring after you throughout their generation. This is my covenant which you shall keep between me and you and your offspring after you. Every male among you shall be circumcised. You shall be circumcised on your flesh of your foreskin, and it shall be a sign of the covenant between me and you. He who is 8 days old among you shall be circumcised. Every male throughout your generation, whether born in your house or bought with your money from any foreigner who is not of your offspring. Both he who is born in your house and he who is bought with your money shall surely be circumcised. So shall my covenant be in your flesh, an everlasting covenant. Any uncircumcised male who is not circumcised in the flesh of the foreskin shall be cut off from his people. He has broken my covenant. And God said to Abraham, As for Sarai, your wife, you shall not call her name Sarai, but Sarah shall be her name. I will bless her, and more so, I will give you a son by her. I will bless her, and she shall become nation. Kings of people shall come from her. Then Abraham fell on his face and laughed and said to himself, Shall a child be born to a man who is 100 years old? Shall Sarah, who is 90 years old, bear a child? And Abraham said to God, Oh, that Ishmael may live before you. God said, No, but Sarah, your wife, shall bear you a son, and you shall call his name Isaac. I will establish my covenant with him as an everlasting covenant for his offspring after him. As for Ishmael, I have heard you. Behold, I have blessed him, and I will make him fruitful and multiply him greatly. He shall father 12 princes, and I will make him into a great nation. But I will establish my covenant with Isaac, whom Sarah shall bear to you as this time next year. When he had finished talking With him, God went up from Abraham. Then Abraham took Ishmael his son and all those born in his house, and all bought with his money, every male among the men of Abraham's house, and he circumcised the flesh of their foreskin that very day, as God had said to him. Abraham was 99 years old when he was circumcised in the flesh of his foreskin. And Ishmael his son was 13 years old when he was circumcised in the flesh of his foreskin. That very day, and his son Ishmael was circumcised. And then the men of his house, those born in the house, and those bought with money from a foreigner, were circumcised with him. That is God's word.
Thanks be to God.
So I would welcome us to our fifth hymn, as well as we will be giving our offering. So our fifth hymn is Twapanda Mapema, number 55. We can stand as we sing the hymn. Number 55.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili. Twapanda mapema, timbe. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujaona taabu na huzuni. Tuishaposhinda atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
We can have our seats. So for those who would wish to give their offering through M-Pesa, this is the number you can send to 0714 117 300. 0714 117 300. So we have come to a time when we ought to study and hear God's word. And Let me invite Brother Samson to take us reading God's Word. The title, the main topic that he is handling is Without God, All is Vanity. Karibu brother.
Habari ya mchana.
Vyema.
Tumai tuko salama. Niko salama pia, nashukuru Mungu. Ya, ni wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu, na siku ya leo tutakuwa tunasoma kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, eh? Ya kitabu cha Mhubiri, hapo ndipo tunasoma siku ya leo. Na kama vile ndugu yetu Chris amesema, mada yetu ya leo ni chochote kinachofanywa chini ya jua bila Mungu ni bure. Everything done under the sun apart from God is vanity. It's meaningless. It's futile. Yeah, so you can open that book of Ecclesiastes and we are going to study together. But even before we begin, ni vizuri tuweze kujua hiki kitabu tunakiita kitabu cha Mhubiri. Kwa nini kiko katika Biblia? Kwa nini tuweze kukisoma? Na tukisoma tutaweza kujifunza nini? Na niseme kuwa watu wengi wasomi wa Biblia wamejaribu kukifafanua na kuweza kusema ni nani ameandika hiki kitabu. Wengine wanasema ni Sulaimani, wengine wanasema ni mtoto wa Daudi. Lakini kitabu vile kinachoanza hapo tutaweza kuona hapo inasema the words of the preacher, ama maneno ya mhubiri. Kwa hivyo wengi waweza, kumekuwa na that discussion kuwa ni nani ameweza kuiandika. Na wengi wamesimamia hapo kusema ni Sulaimani, ambayo pia mimi naweza sema ni Sulaimani ameandika, lakini twajua kuwa neno la Mungu liliandikwa na Mungu na aliweza kutumia binadamu, sio? Kwa hivyo ni neno la Mungu. Na kwa sababu wengi wanasema kuwa ni Sulaimani ama ni son of David, ni kwa sababu ukisoma hapo mstari wa kwanza, Ecclesiastes chapter 1 verse 1 inasema kuwa the words of preacher, the son of David, king in Jerusalem. Kwa hivyo alikuwa ni mwana wa Daudi ambaye alikuwa ni mfalme pale Yerusalemu. Na ukienda mstari pia wa 12 inasema I the preacher have been the king over Israel in Jerusalem. Na kwa hivyo ukijaribu kuangalia hivi uone mtoto wa Daudi ambaye alikuwa mfalme na alikuwa ni Sulaimani, sio? Na tukiweza kuona pia vile tutaweza kuona some of the themes katika hiki kitabu, talking more about wisdom. And tunajua kuwa Sulaimani alikuwa na maarifa na aliweza kuambiwa na Mungu wataka nini, na akasema namna gani, mimi nipatie nini? Hekima na maarifa. Na akaweza kupatiwa, na tukaweza kuona hata yeye mwenyewe katika hiki kitabu utakuwa ukisikia akisema kuwa hakuna mtu ambaye alikuwa na hekima kama mimi. Na hiki kitabu cha Mhubiri kiko na themes kadhaa, na kitu ya kwanza utaweza kuona ukisoma hiki kitabu, wakati mwingine utashangaa, kwani Sulaimani anaongea akiwa wapi? Maana mambo ambayo anaandika hapa anakaa ni kama ni mzee, eh? Ni mzee amekaa tu mahali tu hivi anaangalia maisha venye inakaa katika dunia, maana mwishowe anasema yote ni bure. Nimejaribu kuangalia mambo ambayo yanafanyika hapa duniani na mwishowe nimeona tu ni bure ama ni vanity. Kwa hivyo anakaa ni kama ni mtu ambaye alikuwa na maarifa na hekima, na kwa kweli akiangalia maisha akiona jinsi wanadamu wanajisumbua hapa duniani, na mwishowe anaona ai, kweli ni bure. Na pia tutaweza kuona pia katika hiki kitabu, ukiweza kukisoma chote, utaweza kuona pia kuna theme ya dhambi na kifo, kwa sababu mhubiri Anaonyesha kuwa kila binadamu ni mtenda dhambi. Ni mtenda dhambi, na kifo kiliweza kuja kwa sababu dhambi iliweza kuingia katika dunia. Kwa hivyo hata anapopeana hekima ambayo anapeana katika hiki kitabu, atakuwa anasema kuwa haya mambo ambayo yanafanyika hapa duniani ni kwa sababu tumeona kuona mambo kama hayako sababa, ni kwa sababu dhambi imeweza kuingia katika duniani, na kwa hivyo ndipo mambo iko namna hiyo. Lakini pia anasema hata kama maisha ni ngumu hapa duniani, anasema kuwa Mungu mwenyewe ameweza kupatiana ni zawadi, gifts. Ameweza kupatiana zawadi zingine, na kwa hivyo tunafaa kuzifurahia. Na zawadi moja ni kama ni kazi. Anasema kuwa Mungu mwenyewe anapeana na amepeana kazi kwa wale ambao anawapenda, na kupitia hapo wanaweza kufurahia maisha. Na kwa hivyo nawaambia kupitia zile zawadi ambazo Mungu ameweza kupatia, kwa kweli binadamu anaweza kufurahia kwa hii dunia ambayo bado iko na dhambi. Na kwa hivyo mhubiri kwa mara nyingi anarejelea the fall, ama vile tumeweza upungufu ambao uliweza kuletwa kwa sababu ya dhambi hapa duniani. Kwa hivyo leo tutaweza kusoma chapter 1 ambapo tutaweza kuona hiyo mada ambayo niliweza kuwapatia, chochote kinachofanyika hapa duniani bila kumuhusisha Mungu ni bure, hakina maana. Chochote kifanyacho hapa duniani bila kumuhusisha Mungu ni bure. Vanity. Vanity. Wacha tuweze kusoma Ecclesiastes chapter 1 verses 1 all the way to 18. Niruhusu niweze kusoma kwa Kiswahili kwa sababu hiyo ndio lugha ambayo nitakuwa natumia sana siku ya leo, na ili tuweze kuwashika. Lakini pia kama uko na hiyo lugha nyingine unaweza fungua bado ya ili uweze kuona vile Biblia inasema. Tasoma maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mambo yote yamejaa uchovu usionekana. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikaini kusikia. Yaliyokuwako ndiyo yatakuwako, na yaliyotendeka ndiyo atakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale, zilikuwa kabla yetu sisi. Hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Mimi Mhubiri nilikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu, nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotenda chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa, wala yasiyokuwapo hayahesabiki. Nikatafakari nikisema, nimejipatia hekima nyingi kupitia wote walionitangulia, katika Yerusalemu. Naam, moyo wangu umeona kwa wingi hekima na maarifa. Nikatia moyo wangu ili kuijua hekima na kujua wazimu na upumbavu. Nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujirisha upepo. Yaani katika wingi wa hekima mna wingi wa huzuni. Naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko. Na hilo ndilo neno la Mungu. Acha tuombe. Ee Mungu wetu, tunakuja mbele zako wakati huu na tunaomba uweze kutusaidia kupitia Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuelewa neno lako jinsi unavyonena nasi siku ya leo. Na tunapoangalia haya maneno kuwa mambo yote ambayo yanafanyika katika hii dunia bila kukuhusisha ewe Mungu, yote ni bure na haina maana. Tuomba Mungu tusaidie, na tunapoendelea na haya maisha tukijaribu kuangalia jinsi mambo yanavyofanyika, Mungu tusaidie na ili tukaweza kukutumainia ewe peke yako, kwa sababu wewe pekee ndiye unaweza fanya haya maisha yakuwe na maana. Katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Vanities. Vanity of vanities. Ama kwa Kiswahili ubatili mtupu. Yaani bure kabisa. Yaani haina maana. Hayo ndiyo maneno ambayo mhubiri anaanza nayo katika mstari wa kwanza. Na swali ambayo tunafaa kujiuliza hapa ni kwa nini mhubiri anasema kuwa mambo yote ni bure? Yaani hayana maana. Ni nini kimefanya mtu ambaye anasema amekuwa mfalme Yerusalemu, mtu ambaye anasema alikuwa na hekima na maarifa, kwa nini aseme bure, ubatili mtupu, vanity vanities? Kwa nini aweze kusema hivyo? Hilo ndilo swali kuu tunayofaa kujiuliza. Alikuwa mfalme kama anavyosema mstari wa kwanza na mstari wa 12. Alikuwa na maarifa na alikuwa na hekima kama anavyosema, na aliweza kutumia mpaka hiyo hekima na maarifa pale mstari wa 17 aliweza kuyajaribu kuangalia, ni kama kufanya investigation, na anafanya investigation ya madness and foolishness, na bado anajaribu kuangalia ni nini hii, lakini baadaye anasema hata hiyo niliweza kuona ni bure, ni kama kujirisha upepo. Kwa nini yeye anasema haya maneno? Angalia nami mstari wa 3. Na mstari wa 3 kwa kweli unauliza, uko na swali hapo. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? What does man gain by the toil at which he toils under the sun? Jiulize hiyo swali. Kazi ambayo unafanya hapa duniani, hiyo ambayo uko nayo, in that profession uko nayo, nauliza, Ni faida gani tutapata baada ya kufanya hii kazi? Na nataka tuweze kuangalia mstari wa 13 kwa sababu tutaweza kujibu hili swali. Mstari wa 13 unasema hivi: nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyafumbua kwa hekima, through wisdom. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Na hapa mhubiri ni kama anarejelea Mwanzo, Genesis 3. Tunajua Ni nini kulifanyika? Sio mwanadamu Adamu aliweza kupatiwa kazi, lakini kwa sababu ya dhambi tuliweza kuona kuna kitu ambayo ilibadilika. Kazi ikakuwa si kama vile ilikuwa. Kazi ambayo alikuwa amepatiwa pale katika shamba la Edeni ikabadilika. Akaambiwa ni kweli hili shamba ambalo utakuwa unafanya, lakini sasa haitakuwa inatoa nini? Yale mambo ambayo ilikuwa itoe mazao, ilikuwa itoe sasa. Kabla you have to toil and moil. You have to sweat. Lazima utoe jasho sasa ndio iweze kutoa kitu. Na mhubiri hapa tunaona ni kama anarejelea Genesis 3, the fall. Na anasema, I applied my heart to seek and to search out by wisdom all that is done under heaven. It is unhappy business that God has given to the children of man to be busy with. Unhappy business. Why is it unhappy? Dhambi iliweza kuingia, that is the reality. Dhambi iliweza kuingia duniani na maisha vile yalivyokuwa ikue sio hivyo ilivyo sasa, kwa sababu dhambi iliweza kuingia duniani. Na ndivyo hivyo mhubiri yeye mwenyewe anajiuliza swali ambayo anauliza hapo mstari wa 3, mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo hapa chini ya jua? Una faida gani kwa hiyo kazi ambayo unafanya? Na ndiposa kama unakumbuka mada yetu vile tuliweza kusema kuwa chochote ufanyacho hapa duniani bila kumhusisha Mungu ni bure. Ni bure. Kama mhubiri mwenyewe anajiuliza hapa, ni faida gani ya kazi yote aifanyayo chini ya jua? Na mhubiri hapa ni kama anaweza kutuonyesha hapa kuwa kuna nafasi fulani ambayo iko katika mwanadamu ambayo hakuna kitu hapa duniani inaweza kujaza hiyo nafasi. Mungu mwenyewe peke yake ni yeye tu anaweza tu kuijaza hiyo nafasi na kufanya maisha ikuwe na maana. Maana amejaribu kutumia maarifa na hekima. Hata ukiweza kuingia katika mlango wa pili, utakuwa unaona anasema sasa kama haina maisha, maisha iko namna hii, wacha niweze kujifurahisha na hizi vitu za duniani, nione kama nitaweza kupata maana yake. Lakini bado anasema yote ni bure. Anasema anajenga, atajenga mambo mingi, lakini anasema kuwa hata nikiyajenga, wale wenye nitaachia nyuma yangu watakuwa waaminifu kweli kwa hii dunia wakati nitaweza kuenda kaburini? Na kwa hivyo kwa kweli kuna nafasi kwa binadamu wote ambayo Mungu ameweka na ni yeye peke yake anaweza tu kuijaza. Na ndiposa tukiwa hapa duniani sisi wote tunajaribu kutafuta maana ya maisha. Tunajaribu kutafuta maana ya maisha. Na ndiposa anauliza hapo, mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyao chini ya jua? Kila mtu hapa, hata mimi mwenye nahubiri hapa, bado najaribu kuangalia hii maisha maana yake itakuwa namna gani. Ndiposa tunasoma. Ndiposa unaenda kutafuta hiyo kazi. Lakini mhubiri anauliza, baada ya hiyo kazi yote unafanya hapa duniani ina faida gani? Na kwa hivyo Suleimani yeye mwenyewe aliweza kuona kuwa dhambi ambayo iliingia hapa duniani imeweza kuleta shida. Dhambi ambayo iko hapa duniani iliweza kuingia hapa duniani imeleta shida, kazi imebadilika, haiko vile ilivyokuwa inafaa. Ameweza kuangalia mambo ya wanadamu hapa wanavyofanya hapa duniani na anaona kuwa haina faida. Anaweza kuona it's like a process na inajirudia tu.
Maisha ni kama process inajirudia tu, watu wanazaliwa, wanakufa, wengine wanakuja na inaendelea. Hebu angalia nami mstari wa 4. Anasema yeye akijaribu kuangalia maisha anaona kuwa kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Si kweli? Si tumekuwa tukiona kuna watu wamezaliwa wamekufa, sio? Na hata sisi tunaelekea hapo. Ni siku hatujui ni ya lini, lakini anasema kazi, kizazi huenda, kizazi huja. Mstari wa 5 nasema jua la chomoza na jua la shuka ama la tua, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake, ndio asubuhi yake iweze kuchomoka. A process. Process. Na upepo nao, upepo huvuma unageuka kuwa kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake, inarudi penye ilitoka. Kwa hivyo kumbuka mstari wa 3, swali ambalo aliweza kuuliza, what does man gain by all the toil at which he toils under the sun? This life is all about processes, processes. Tutaweza kupata, tutaweza kufaidika na nini? Na kupitia hii mistari kuanzia mstari wa 4 all the way mpaka mstari wa 11, tunaweza kuona hapa, na pia tunaweza kusema kuwa katika historia ambayo sisi hata tumeishi hapa duniani, kwa hiyo miaka ambayo umeishi hapa duniani, kwa kweli unajua kuna kizazi kilikuwepo na kuna kizazi kiko, na pia hata wewe ukitoka hapa duniani bado kutakuwa na kizazi kitakuja. Anasema kuwa, anaendelea hivyo, anasema mstari wa 7 anasema mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Na unajua yeye anajaribu kutafuta maana yake, nashindwa. Na ndivyo maana tuko tu hapo, unasikia mtu amesoma, mimi nilisomea economics and statistics, eh? Hiyo ndio niliweza kusomea mahesabu hapo, najaribu tu kuangalia kwa nini, nataka kufanya, let's say nataka kufanya research fulani, nataka kujua shida fulani, hii shida ni kwa nini, ni nini ilileta hii shida na tunaweza kuisuluhisha namna gani? Pia yeye anajaribu kuangalia, okay, jua inaenda inatua inarudi, okay, ni nini hii inafanyika? Sikia hiyo verse 7, mito ingia baharini lakini bahari haijai. Maswali, kuna maswali hapa anajaribu kujiuliza. Verse 8, mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. Haya macho tuko nayo tunaona, lakini hatushibi kuona, tunataka kuendelea kuona. Haya masikio tuko nayo hatuchoki kusikia, tunataka bado kuendelea kusikia, kusikia. Mhubiri anasema haya maneno na anasema kuwa yaliyokuwako ndiyo yatakuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. There is nothing new. Nakumbuka vile tulivyosema hapa kuwa kuna sehemu fulani kwa mwanadamu, na hiyo sehemu ndio inafanya we are very curious, eh? Unataka kujua ni nini inafanyikaga hapa, na unaanza kusema na ni kama niko na passion hapa sasa, wacha niweze hata kusoma zaidi ya hapa, niweze kuelewa ni nini hii inafanyikaga hapa. Ukijaribu kujaribu kutafuta maana ya maisha, lakini bado unaendelea tu hapo, unaona ai, sio hivyo. I think now sasa unakaa hivi unaanza kusema, wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao, nianza shule, lakini baadaye unatoka hivi unaona, kumbe nilikuwa nafaa Kukua ila ya kuhubiri. Ningefanya unajaribu kuangalia maana yake, baadaye unakaakaa bado kwa sababu ya dhambi ya hii dunia iliingia, bado unapata hautosheleki. Hautosheleki. Kuna sehemu Mungu mwenyewe muumba wa nchi na hii dunia, yeye bali aliiumba namna hiyo. Na mhubiri anajaribu kujiuliza haya maswali yote. Na swali kuu ambaye aliweza kuuliza pale na akaweza kujibu pale mstari wa 13, anasema kuwa anajaribu kuangalia kazi ambayo binadamu ameweza kupewa katika hii dunia. It's not unhappy business. Dhambi iliweza kuleta shida hapa duniani. Na ndiposa tunasema kama maisha yako namna hiyo, ukiweza kuishi hii dunia bila kumtumainia Mungu, kwa hiyo mipango yako yote yote itakuwa ni bure, bure kabisa, haina maana. Tumekuwa tukisikia wanasayansi wakisema kuwa tumeanza kujua kitu kipya. Enyewe hii ni kipya hii, maana ukiangalia hata miaka ambayo iliweza kupita, kuna zile simu ambazo zilikuwa zimetolewa. Saa hizi unanunua ukifikiria hii ndio iko hapa, kidogo kidogo ishatoka ingine, kidogo ishatoka ingine. Ukifikiria ilikuwa mpya, unapata ai, sio mpya. Wazazi ambao wako na watoto wanaanza kusema enyewe hii inafanya kazi kwa watoto hivi, ukilea mtoto namna hii itakuwa sawa. Aha. Namleta kanisani, nahubiri neno, namhubiria neno, naenda Sunday school. Baada yake kuna wale wanashika, wengine kwa hivyo unajaribu kuangalia, unashindwa ni namna gani. Na kwa hivyo mhubiri amejaribu kuangalia maneno, na ndiposa tunasema chochote kifanyacho hapa duniani bila kumhusisha Mungu, hata kwa hiyo malezi, hata kwa hiyo masomo, hata baada ya kufanya kila kitu kwa nguvu zako zote bila kumhusisha Mungu ni bure. Mhubiri anajibu hilo swali na anasema hapo kuna kitu kipi hapa duniani. Angalia venye anasema mstari wa 10 hapo. Anasema, je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake? Tazama, ni jambo jipya, limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Hapa kama anasema ukuu wa Mungu, Mungu amefanya kila kitu na aliweza kuumba mbingu na nchi, na akaiumba na akaweka kila kitu hapo, lakini kuna mambo ambayo hajaweza kutufafanulia, hatujajua bado. Kwa hivyo hata tukiyajua, usifikirie ilikuwa mpya, ni kitu mpya. Imekuwako na itakuwa, lakini Mungu ni yeye ameruhusu tukaweza kujua. Yeye ndiye ameweza kuiruhusu tukaweza kuijua. Na kwa hivyo si kitu kipya. Ni kweli tunasemaga kama kwa watoto wanasema kuwa mimi nataka nguo mpya Christmas. Okay, sijui hiyo upya ni gani, lakini mhubiri mwenyewe anasema hapa hakuna kitu kipya. Hata neno ambalo tunahubiri tunajua sio jipya, hakuna, ipo. Tunaona ukuu wa Mungu hapa, aliyeumba dunia na nchi na akaifanya iwe jinsi ilivyo. Na je, nataka kuuliza tu swali hapa tukiendelea. Na niulize, je, uko hapa na unafikiria kuwa bila Mungu utaweza kutoboa haya maisha? Uko hapa umeamini kazi ama umeamini mzazi ama umeamini chochote kile, na unafikiria kuwa hiyo sehemu ambayo Mungu yeye mwenyewe anaweza tu kuijaza, unafikiria unaweza jaza na kitu kingine ukijaribu kutafuta maana ya maisha. Bure kabisa.
Yes, tunajua kuwa mhubiri mwenyewe hapa is not a best example. Is not the best example ati tutaweza kuangalia hivi tuseme enyewe aliweza kuona. Tunajua pia yeye alikuwa amepungukiwa kwa sababu alikuwa anaishi hii dunia. Lakini mwenyewe amejaribu kupitia maarifa na hekima. Amejaribu kuangalia na anasema hii kazi ambayo Mungu ameweza kupatia wanadamu hapa duniani, dhambi iliweza kuingia, ni taabu kabisa. Ni taabu, kutaabika. Nasema kwanza to be busy with. Uko hapo unafikiria utaweza kutoboa bila kumuhusisha Mungu. Ni kweli uko na maarifa, ni kweli uko na hekima, lakini unajaribu kufikiria kupitia hiyo hekima na maarifa utaweza kujua maana ya haya maisha. Hauwezi. Hauwezi. Na hiyo sehemu Mungu ambaye ameumba ndani ya kila binadamu ni yeye peke yake anaweza tu kuijaza. Maana hata kwa wale ambao bado hawajaokoka, nani anaokoa? Mungu mwenyewe. Utajaribu kazi zote, utajaribu kuweka mpaka ukienda door to door, unafikiria unasema huyu anahitaji hii, huyu shida yake inakaa haelewi dhambi ni nini, kwa hivyo nitaweka ile ya dhambi ndio nigonge hapo. Lakini baada ya hiyo kazi yote, unaenda hivyo sasa, hata karibu umuulize, unataka kuokoka, unataka kuokoka? Hata anakujibu, unasikia tu amesha kujibu, amekwambia, hey, sawa nimesikia, ya nitakuja siku ingine. Mungu maisha venye ameyaweka yeye mwenyewe bila kumuhusisha takuwa bure. Na kwa hivyo baada ya kutuonyesha the processes ya hii maisha venye inaendelea, baadaye anasema tu kuwa haya yote yenye ameyajaribu kuangalia katika hii dunia yote anaona ni bure. Na anasema kuwa hata yale ambayo tunafikiria watu wataweza kuyakumbuka, hata anasema hata hawataweza kuyakumbuka pia. Verse 11. Let's read verse 11. Inasema kuwa hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Alafu baadaye anakuja bado anakuja kujitambulisha tena. Alijitambulisha mstari wa kwanza, alafu sasa anakuja kujitambulisha mstari wa 12. Na anasema mimi mhubiri nilikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. Alikuwa ametuambia kuwa yeye alikuwa mwana wa Daudi na alikuwa mfalme. Bado anarudia bado tena anasema mimi nilikuwa, nataka nilikuwa nani? Na nimejaribu kuangalia kupitia moyo wangu, na nikajaribu kuangalia kupitia hekima kile kinachofanywa hapa duniani. It is unhappy business that God has given to the children of man to be busy with. Na anasema kuwa mstari wa 14, nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Sijui mtu akikula upepo kama anaweza shiba, lakini ni bure. Ni bure. Maana yake ni kusema tu ni bure. Na anatuambia, anatuonyesha dhambi iliingia duniani, na hii dhambi imefanya mambo yote sasa yasikue sawa. Angalia mstari wa 15 venye anasema, yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa, wala yasiyokuwapo hayahesabiki. What is crooked cannot be made straight, and what is lacking cannot be counted. Dhambi, the effects of sin. Dhambi imefanya kila kitu kisikue vile kilivyokuwa kinafaa. Kwa maana tunajua hata Wale ambao wameoa tunajua bado kuna mashida. Biblia imesema vile tunavyofaa kuishi, lakini unaishi hivyo kwa sababu ya nini? Dhambi. Kitu ya kwanza tumeona kazi alivyopewa binadamu, kuna vile ilikuwa sawa, lakini kwa sababu ya dhambi haiko tena. Saa hizi tunasumbuka mpaka kwa zile kanisa ambazo hazihubiri Injili. Ni kwa nini? Dhambi. Maana tunakaa tu namna hiyo, unakaa hivyo ukiwa mchungaji unajaribu kuangalia, hawa nikiwaambia vile neno ina hawatatoa kitu, ama hawatakuja kanisani nikiwaambia ukweli. Na kwa hivyo unajipata unataka kuegemea upande mwingine na sio ule wa neno. Angalia nami verse 16. I said in my heart, I have acquired great wisdom. Nimeweza kupata hekima, surpassing all who are over Jerusalem before me. Sasa huyu ni mhubiri mwenyewe anasema, and my heart has had great experience of wisdom and knowledge. And I applied my heart to know wisdom and know madness and folly. I perceived that this also is but a striving after wind. Ni kweli amejaribu kuangalia kama kuna faida ambayo inatokea hapa kwa sababu ya kile mwanadamu anafanya, nikaona bado ni bure. Nikajaribu kukuja pia upande huu mwingine, nione watu ambao wanafanya vitu za upumbavu, wanafanya vitu za upumbavu. Nikajaribu kuangalia kuweza kuelewa ni kwa nini, labda kwa nini wanafanya upumbavu, kwa nini wako katika hii maisha ya upumbavu, ni kwa nini. Lakini bado wanasema I perceived that this also is but striving after wind. Na mwishowe anasema hapo mstari wa 18, for in much wisdom is much vexation, and he who increases knowledge increases sorrow. Na sidhani hapa anasema, sidhani anasema hekima ya Mungu, sidhani anaongelelea hekima ya Mungu. Hapa inakaa ni ile hekima ile ya ukijitegemea wewe mwenyewe. Kwa hiyo hekima yako uende shule kweli ujue hiki kitu kinafanyikaga hivi, ukose kumuhusisha Mungu. Anasema hapa ni kama bado unaongeza matatizo kwa maisha yako. Maana ukijua bado unataka kuendelea kujua hiyo kitu ingine, kitu hauko unajua. And that is what is happening in the world. Hivyo ndivyo kunafanyika katika dunia. Lakini kwa sababu ya, tunajua ni kwa sababu ya dhambi, na ndiposa tunasema chochote kinachofanywa hapa duniani bila kumuhusisha Mungu ni bure. Vanity, vanity, vanity of vanity, all is vanity. Striving and striving after the wind. Na labda tunavyoona hapa katika kupitia hiki kitabu cha Mhubiri, tunaona kweli mambo ambayo yanafanyika hapa duniani kama hayana faida. Maana hata tunajua kuwa tukijaribu hata kazi zetu hata za hapa duniani, tunajua kuwa hata haziwezi hata kutuokoa bado. Kwa hivyo ni bure. Nakumbuka vile nilivyosema hapa na nitarudia tena niseme kuwa kuna vile tu Mungu mwenyewe aliweza kutuumba. Aliweza kutuumba jinsi tulivyo, na kuna sehemu ambayo iko ndani yetu ambaye yeye peke yake ni yeye tu anaweza kuijaza na aweze kukupatia the fully satisfaction. Kwa hivyo tukifikiria vile wakati mwingine nitaweza kuenda kufanya kazi nihubiri vizuri na nisikie I'm satisfied. Now hata sitaki kitu ingine. Hata hiyo bado utapatana nao Utaenda hivyo umepata, umeenda kuhubiri mahali, kanisa hawataki kusikia injili. Unaanza kutaabika, unaanza kujiuliza, ama sasa ni nitafanya namna gani? Hawataki kusikia. Hata hawatakuita tena, sio? Lakini wapendwa, kwa nini? Kwa nini tunasema kuwa chochote kifanyacho hapa duniani bila kumuhusisha Mungu ni bure? Kwa nini tunasema hakina maana? It's vanity. Labda uko hapa na unasema, unataka kusema kuwa hakuna kitu ambayo niko nao kwa moyo wangu. Hakuna kitu ambayo ninaweza fanya nikiwa nimejitolea na kiweze kupatia haya maisha maana. Labda uko hapo bado unafikiria, lakini mimi naweza fanya hivi na sihusishi Mungu. Naweza fanya hivi na hiyo kitu ikue imeendelea vizuri. Lakini tunajua sisi wenyewe ni Mungu mwenyewe aliweza kufanya nini? Aliweza kutuumba. Dhambi ikakuja, hata sisi wenyewe hatungeweza hata kuenda kwa Mungu. Hatuwezi, hata hatungeweza kumchagua, hatuwezi kwa sababu ya dhambi. Ni kweli ametuonyesha mambo ambayo kuna, lakini bado hatutaki kumchagua na hatuwezi hata mchagua. Yeye mwenyewe bado ndiye anakuja kutukujia. Na bado uko hapo unafikiria kuwa kuna kitu ambayo unaweza fanya kiweze kupatia haya maisha maana bila kumuhusisha Mungu. Hapana, hakuna, ni bure. Bure. Usidanganyike. Hakuna kitu ambacho kiko ndani yako unaweza fanya, hakuna, bila kumuhusisha Mungu. Hata wokovu mwenyewe, maana tutaweza kuona kuwa Mungu mwenyewe ni yeye peke yake anaweza tu kufanya maisha ikuwe na maana, hata kwa maisha yako, kazi ambayo unafanya, chochote ufanyacho, yeye mwenyewe ndiye anafanya kiweze kupata maana. Na kwa hivyo nataka kuuliza hii swali, kwa nini tunaishi kama Mungu hayuko? Kwa nini tunafanya mambo ni kama Mungu hataki kuhusishwa? Like it's like God does not matter. Kwa nini tuwafanya mambo mengine? Kwa nini wakati tuna share neno ama tunapohubiri neno, wakati tunaongea na mtu neno, kwa nini hatutaki kusema neno la Mungu jinsi lilivyo? Ni kwa nini? Kwa nini hatutaki kumuhusisha na tuseme neno la Mungu jinsi lilivyo? Unajua ukweli lakini hautaki kufuata ukweli. Kwa nini? Tunajua kanisa Mungu ndiye aliweza, Yesu ndiye mwenyewe aliweza kuinunua kupitia damu yake, na kwa hivyo ni neno lake linafaa kuhubiriwa katika hiyo makanisa. Lakini kwa nini sasa hatusikii injili ikihubiriwa katika makanisa? Kwa nini tunaweza kuona kama mishahara ambayo tunaweza kupata ndio inafanya hii maisha ikue ya maana? Kazi ambayo unafanya unaona kama ndio imekuweza kupatia maana katika hii maisha. Kwa nini tuwaona hivyo? Wazazi ambao wako hapa, kwa nini tuweza kuona kama nguvu zetu ndizo zitafanya kuokoa mpaka hawa watoto? Hakuna. Neno la Mungu lasema John 15:5 yasema kuwa mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi Ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu mwenyewe, John 15:5. Yesu mwenyewe anaongea na wanafunzi wake na anawaambia, nyinyi ni mizabibu, nyinyi ni matawi. Na anasema kuwa ambaye atakaa ndani yangu nami nikae ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Na ndiposa tunasema chochote kinachofanywa hapa duniani bila kumuhusisha Mungu ni bure. Maana bila yeye hakuna kitu, hakuna neno lolote tunaweza kufanya. Je, unajua kile kitu ambacho uko nacho kwa maisha yako, unajua kuwa ni ya Mungu? Unajua kile ambacho hata utawahi weza kupata katika hii dunia bado ni cha Mungu. Huyo mtoto uko naye unajua ni wa Mungu, by the way. Na kwa hivyo unafaa kumlea kama unamlelea nani? Kazi ambayo uko nayo nani amekupatia? Na kwa hivyo unafaa kuifanya kama unafanyia nani? Lakini je, hivyo ndivyo tunavyofanya? Paulo mwenyewe anaambia mpaka wale ambao wameajiriwa. Na anawaambia namna gani? Submit even to masters who are non-believers, if you are a believer. Lakini wakati mwingine tunasema huyo hajaokoka. Lakini wewe ulienda kuuliza kazi huko. Na wewe ni Mkristo, ishi kama Mkristo. Yeah. Ama uachane nayo. Lakini tumeweza kuitwa bila Mungu hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya. Lolote hakuna. Na uko hapa na bado unajua kuwa wewe bado uko katika dhambi. Wewe unajua sio Mkristo na unasikia haya maneno, na labda umekuwa bado ukikuja kanisani na unafikiria kuwa labda nikiendelea kufanya hii tabia mzuri ya kukuja kanisani, nikifanya hii tabia mzuri ya kuja kanisani, nikikuja nikuwe na washirika wengine ni Wakristo, automatic nitafanyika kukuwa Mkristo. Nikijihusisha na nikikaa karibu na mchungaji wa hii kanisa, nitakuwa Mkristo. Hapana, usidanganyike. Wewe ni mwanarika na unasema kuwa umelelewa katika familia ya Kikristo, na kwa hivyo uhitaji kumjua Mungu. Wewe mzazi anajua mimi ni Mkristo automatic. Usidanganyike. Ukweli ni kuwa utafanya kazi zote za hapa duniani, utaweza kupata maarifa nyingi, utaweza kupata kazi unayoitamani bado ukiwa kama huko Mkristo. Lakini yote ni nini? Bure. Mwisho itakuwa bure. Maana wakati Yesu atarudi akikujia wale ambao ni wake, wewe hautakuwa mmoja wao. Hiyo ndio ukweli. Tuambiane ukweli. Na ndiposa tunasema yote ambayo, kwa hivyo hata hapa tunasema yote ambayo mtu yeyote ambaye anafanya na sio Mkristo hapa duniani anafanya yote ni bure. Wewe uko hapa na sio Mkristo na unafanya tabia mzuri, unafanya kila kitu, unasaidia maskini. Hata unasikiaga wengine, but unajua mimi huwa hata sijawahi chukua kitu ya yenyewe, hata huwa sitamani, me I have money, niko na pesa, huwa hata sitamani, hata mimi ndiye nawasaidia. Lakini yote ni nini? Ni bure. Na kwa hivyo hata Mkristo, nitasema hata ukiwa hapa wewe ni Mkristo na unafanya kazi yoyote unafanya hapa duniani, chochote unachofanya hapa duniani, na unafikiria ni kwa nguvu zako, bado ni bure. Ni bure.
Na kwa hivyo jua kuwa wewe uliweza kufanyika Mkristo na Mungu mwenyewe ni yeye alikufanya ukuwe Mkristo. Kwa hivyo endelea kumtegemea hata kwa kazi ambayo unafanya. Na kwa hivyo wakati Yesu Kristo atarudi haitakuwa ya bure. Haitakuwa ya bure. Na wewe ambaye sio Mkristo, habari njema ipo. Ipo, habari njema ipo. Kuwa ukiweza kuamini tu Yesu Kristo kuwa yeye peke yake ni yeye tu anaweza tu kukuokoa, si kwa kazi yoyote. Yeye mwenyewe tu ni yeye tu anaweza tu kukuokoa. Uamini tu hivyo na uweze kumlilia kwa kweli, utaweza kuokolewa. Na chochote utakachokuwa unafanya hapa, endelea kumtegemea Mungu mwenyewe, na haitakuwa bure. Haitakuwa bure. Chochote kinachofanywa hapa duniani bila kumuhusisha Mungu, yote ni bure. Mhubiri mwenyewe atuambia hivyo. Mtu ambaye alikuwa na hekima, maarifa, lakini anajaribu kuangalia hii maisha, anaona yote ni bure. Maana ukiangalia mstari wa pili hapo, hatuko tusome mstari wa pili, lakini ukiangalia mstari wa pili anasema, I said in my heart, come now, I will test you with pleasure. Enjoy yourself. But behold, this also was vanity. Vanity. Ewe Mkristo, hiyo zawadi, gift yenye Mungu ameweza kukupatia, ifurahie ukijua imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na endelea kutegemea huyu Yesu Kristo, endelea kumtegemea Mungu, na usiweze kujipata ukifikiria kuna kitu ambacho unaweza fanya peke yako kiweze kupatia hii maisha maana. Maana sisi tulikuwa tunaishi wakati tulikuwa hatukuwa Wakristo, tulikuwa tunaishi maisha ambayo haikuwa ya bure, lakini Paulo mwenyewe anasema in 1 Corinthians, anasema kuwa ukishakuja kwa Yesu Kristo unafanyika kitu kipya. Maisha inaanza kukua na maana. Maana unaishi ukijua hata kama ninateseka, ninajua iko siku moja Yesu atarudi. You are encouraged. Unajua mahali safari itaweza kuishia, itaishia ukiwa na Yesu Kristo, ukiwa na Yesu Kristo. Na wewe ambaye sio Mkristo, wewe ambaye sio Mkristo, unaishi maisha gani? Unategemea nini? Kuenda kaburini na bure kabisa. Hiyo ndio tu. Lakini sisi tunajua hata kama tutaenda kaburini, tunajua kuwa wakati Yesu Kristo atakaporudi, wewe kama ni Mkristo, tutakuwa na yeye. Tutapatana na yeye kwa hewa. Nakumbuka huo wimbo, eh? Yeah, tutapatana na yeye, kwanza tutakuwa wa kwanza, eh? Wale watakuwa wa kwanza kumlaki. Je, na wewe uko hapo bado wewe sio Mkristo? Aha. Mark 8:36 as we finish. Mark 8:36 says, inasema kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Upate vitu za hii dunia, uipate, ni kweli, furahia maisha, lakini kama wewe sio Mkristo, jua yote ni bure. Na kama pia wewe ni Mkristo lakini bado unaona kama ni kwa nguvu zako umepata hizo vitu, bado ni bure. Hatukatai umebarikiwa na mali, hatukatai Mungu ameweza kukubariki na familia, hatukatai yes, umeweza kubarikiwa na chochote ulicho nacho, Lakini kama hauna uhusiano na Mungu, basi nafsi yako itakupeleka jehanamu. Itakupeleka jehanamu. Huo ndio ukweli. Lakini wewe Mkristo ulio hapa, unajua kuwa umeokolewa na Mungu, unajua kuwa Yesu Kristo ni yeye tu amekuokoa, endelea kumtegemea. Kwa maana baada ya maisha haya duniani utaweza kumpokea Yesu Kristo mwenyewe, ataweza kukukujia na utakuwa mahali pazuri. Tuombe. Ecclesiastes 12:13-14 says, hii ndiyo jumla ya maneno yote, yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo ipasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa mbaya. E Mwenyezi Mungu, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa kutukumbusha kuwa mambo ambayo tunafanya hapa duniani kama hatukuhusishi, yote ni bure. Na Mungu umeweza kutuonyesha kuwa amri ambayo umeweza kutupatia ni tuweze kukuogopa ewe Mungu wetu, tuweze kuzifuata sheria kama unavyozinakiri katika Biblia, na tuweze kuamini kuwa wakati wewe Yesu Kristo utarudi, unasema kuwa utaweza kuyaangalia mambo ambayo tumefanya kuwa kama ni jema ama ni mabaya. E Mungu, tusaidie. Tusaidie kwa wale ambao ni Wakristo na wakati mwingine kwa sababu ya dhambi tunajipata kuwa hatukai kulingana na neno lako. E Mungu, tunaomba mpaka kwa yule ambaye yuko mahali hapa ama nasikia na anajua kuwa yeye sio Mkristo. Tunajua ukweli ni kuwa wewe Yesu Kristo utarudi. Na tunajua kama mtu sio Mkristo, tunajua wakati utakaporudi hautakuwa na wao. Tusaidie hata katika hii maisha ambayo imejaa na mateso, tuendelee kukutegemea ewe Mungu. Tusiweze kuona kama ni nguvu zetu tunafanya kazi ambazo umetupa. Tusione kama kuwa ni nguvu ambazo tuko nazo zinatufanya ambao ni wasomi waendelee kusoma, ambao ni watoto ambao wamelelewa katika familia ya Kikristo wasifikirie ni wazazi wao wataweza kuwaokoa. Waweze kujua kuwa wewe Kristo ni wewe tu ambaye umeweza kuwaokoa. Tusaidie kama kanisa, na ili tuweze kuhubiri Injili na kuhubiri neno lako kama ilivyo. Tusaidie kila mmoja hata hii wiki ambayo tumeanza, na ili Mungu tujue kuwa wewe ni wewe ambaye umeweza kutupatia maana ya hii maisha. Tusaidie kwa kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Asanti sana Brother Samson kwa kuleta neno la Mungu. So nitawakaribisha tuimbe wimbo namba 6, wimbo wetu wa mwisho namba 108. Tumesikia mbiu. Tunaweza kusimama ili tuimbe wimbo wetu wa mwisho, Tumesikia Mbiu, namba 108.
Sikia mbiu, Yesu okoa,
Asante, tunaweza kuketi. Let me bring to attention our notices. Next Sunday, the teachers who will be reading the Sunday school is Jacqueline and Samson. And then the teenagers. The teenagers and the youth are reminded of the evaluation immediately after the service. And then we are also encouraged to join the Friday prayers from 8 to 9 p.m. It is online, so you can join from your home. And then the church has some Bibles. So if you picked a church Bible, please return it at the desk where we have the books. Then lastly, women, all the women are requested to remain immediately after the service. They will catch up and have a meeting with around here. So let me invite Pastor to bring more notices.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neno la Mungu ambalo tumelisikia. Indeed, our hearts have been blessed. Thank you so much, brother. Can see that we have many visitors with us today. We want to welcome you to Bethesda Baptist Church, Nyeri. Here we seek to preach Christ and Him crucified. We have been going through the series of the Beatitudes, and we've learned all the 8 Beatitudes, and We thank God that the Word of God has constantly encouraged us. And one of the things that I want to inform us is we will be having a form of feedback. So please, this will be shared in a WhatsApp group. If you still have any question on the same, you'll be able to write on that Google form so that you can be able to know. I am also announcing, dear brethren, that the next few weeks we'll be going through the parables of the Lord Jesus Christ. And I want us to pray about it. Even at your own personal time of prayer, please pray that the Lord will continue to minister to us through those parables. Otherwise, may God bless all of us. I can see many people. Even if I don't mention your name, please feel welcomed. Feel welcomed at Bethesda Baptist Church, Nyeri. Those of us who are aspiring to join membership, we have the church constitution in that box there. Just wanted to announce that. So please go through it and read it and understand the church constitution so that you can be able to understand how we, Bethesda Baptist Church, Nyeri, conduct our services. May God bless all of us. After we have joined the words of grace, there's a bit of a change. We'll be able to sit down and just meditate on God's word that has been preached to us. Now shall we join the words of grace? And now may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you. Let us not be in a hurry to leave. We'll have a cup of tea and then can be able to greet one another and continue with the fellowship. And then shortly we will have a hymn practice. We'll practice a few hymns before we leave. Thank you. So let us greet one another.